Why now? Aliambiwa acha utoto.
Acha utoto. Sasa juzi Gidi, nilikuwa katika Catholic Men Association. Sasa pale father akakuja akauliza wangapi wamefunga ndoa kwa zaidi ya miaka 25. Wazee wakainua mikono. Sasa father akawaambia, nataka when is the last time uliambia mke wako I love you? Jamaa akasita sita. Father akasema nataka umwandikie mke wako ujumbe, mwambie I love you. Sasa hivi kila mtu achukue simu. Wakachukua simu akaandika I love you. Sasa father si akaendelea na lecture, alafu baada ya dakika kama 25 akasema fungueni simu muangalie messages za bibi zenu.
Wamejibu namna gani?
Wamejibu vipi? Hey, Gidi. Hey, yaani hizi ndoa za muda mrefu inaonekana mapenzi sijui kama iko ama hii neno I love you hai exist. Unajua mzee wa kwanza alisoma ujumbe
wa bibi yake, amemwandikiaje?
Wacha utoto.
Sasa wewe unaambia mama mzee I love you.
I love you.
Hiyo nakubaliana huyo mama. Hiyo ni utoto bana.
Wacha utoto. Sasa Gidi, shwari bibi yako ambaye unampenda ameishi miaka 25 unamwandikia I love you.
Hayo si maneno ambayo amezoea kutoka kwa mtu kama wewe. Kama hujai mwandikia kwa hizo miaka 25. Why now? Aliambiwa acha utoto.
Acha utoto. Acha utoto.